Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Hapo patamu hapo.
Nampenda tu mume wangu, nampenda mume wangu, Mwenyezi Mungu amsimamie, amwongezee nguvu, afike mbali ili tuendelee kuishi na kuleana.
Bwana mmelizika? Watoto tujalizika bado ya kawaida.
Kulizika nini sasa?
Unajua Shaboko jua umeongea ya kawaida, unajua sio ya moyoni.
Unajua mi gangster, gangster, siwezi kuongea kwanza kulemba lemba.
Wewe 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 wewe
Mi wagumu. Sauti unasikia hiyo? Sauti kama ya kiume hii. Mi wagumu. Sio sauti ya kulemba. Kubadilisha sauti, sauti sio ya kwangu, nibadilishe. Mume wangu, sijui kafanyaje, sijui na nini. Nilivyozaliwa na ninavyoongea.
hatari.
Ndio habari ndio hiyo.
Mambo matastiti. Wewe gangster.
Habari ndio hiyo. Mi gangster, sijui wanasema gangster sijui. Watu wa kisasa unajua maneno fulani hivi unajua ukiyafuatilia unaweza ukatukana.
Gangster. Twende gangster hapo.
Gangster. Gangster.
Watamu hapo. Kwa nini watoto wa kike wengi kwenye movie hawaolewi kabisa? Ni wengi watachukuliwa, watazalishwa, kesho utamsikia shaachwa, adumu kwenye ndoa yake kabisa. Kwa sababu gani kinachowafanya hicho kitu wao hivyo?
Hivi unajua tuongee kitu, sio kusema kwamba wasanii peke yao, sema kwa sababu wasanii si wanajulikana yule fulani ndio mnajua wanaachwa, lakini watu wengi wanachika kwa mitaani, wanazalishwa waolewi, uongo. Lakini kwa sababu sisi ni wasanii tunajulikana, ndio fulani yule pale kaachika, fulani yule pale kazalishwa lakini kaachwa. Huwezi kujua makubaliano ya watu. Unaweza ukaishi kweli na mtu ameshakuzalisha afu alikutelekeza kutoka mimba, afu umekuja umezaa, afu tena huyo mtu unaweza akakuwa kweli ukadumu naye. Na wakati ushakuwa nyuma una hasira naye.
Huwezi. Huwezi.
Maana sometimes nyewe wanaume ndio mmesababisha wanawake wawe wakorofi.
We.
Ndio manake.
Sisi hao.
Ushamtia mimba mwenzako. Ushamwambia saa nyingine akatoe, yeye hataki kwenda kutoa. Wewe ulitoa, wewe usingetolewa mimi ungenitia mimba. Wewe ungekuwa umetolewa mimi ungenitia mimba. Sasa kwa nini hicho kimba kilichokuja wewe unang'ang'ania kikatolewe? Hasa ndo hapo unajifanya umetoa 40,000 yako si elfu ngapi hapo kwenda kutolea mimba huko, mwenzako akataa akachukua ile hela kaenda kununua unga kaeka ndani. Wewe mwisho wa siku umekata mguu. Umekata mguu mpaka ajifungua, umeambiwa mtoto umekaa si miezi 7 pili ngapi mtoto unaambiwa mtoto uko copyright na wewe. Si na nini? Ndio tena unajitokeza midevu huya. Midevu kama blasha cha chandu.
Kama hapo.
Mtu anakuona kule unakuja, yani kama mimi kama ndo mwanangu ndo ushamtia mimba afu umemkataa miezi 7 mizima nikikuona kana kukata mitama.
We.
Yeah.
Hivyo wanao hawajaolewa? Wanao
Mimi namshukuru Mungu mwanangu mmoja ndo ameolewa.
mmoja bado yupo nyumbani.
Huyu mmoja bado yuko chuo.
We.
Lakini namshukuru Mungu huyu mkwe wangu ambaye aliomuoa mwanangu ni mtu mwenye heshima zake. Amemuoa kabisa kwa ndoa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa huyu. Sasa sijui tena kwa huyu. Kila kitu unajua mipango ya Mungu. Anaweza naye asiolewe akateleza akapata mimba. Lakini akipata mimba akimkataa ujue asikanyage nyumbani. Mimi mwenyewe nitamlea. Tena mnaambia mtoto wangu badilisha jina, muite mtoto muite Asha.
We.
Yani babake andika fulani Asha.
We.
Au andika jina la mjomba, yani mjombake ambaye kakangu mimi, andika jina lake.
Wacha we.
Ndo maana yake.
Tunavyoenda huko.
Habari ndo hiyo.
Bwana, asante sana Asha. Bwana, neno moja la mwisho ambalo ulipendi au upendi kwenye industry ya movie ambayo kinachotokea kila siku ukipendi ila unashindwa kuongea, kifikishe leo.
Yaani mimi kitu ambacho nilichokuwa sikipendi, watu ambao walikuwa kwenye mitandao wajitahidi kutokashifu wasanii. Kwa sababu mbona wao hawakashifu Watanzania wenzetu? Kwa sababu waone kashifu wote ni Watanzania wenzetu. Hawakashifu, lakini wao ndo yani ndo chanzo kikubwa cha kukashifu wasanii, cha kutukana wasanii kwenye ma industry. Mwisho wa siku mtu anaweza akafikia hatua akaona mimi nasemwa sana, nafanya sana, mwisho wa siku mtu anaweza akajiua kwa ajili yako. Lakini kwa hiyo hilo kidogo waliangalia, wajitahidi kwa wastaarabu.
Ujumbe ufike.
Ujumbe ufike, wajitahidi kwa wastaarabu. Kama na watu vile vile, mtu kama ukiona huna kazi, unaishi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kumchamba mtu, kumtengenezea mtu mazingira mabovu, ili mradi akae hana amani, roho yake ikae juu, kama utafikiri kaiba koti la nani, basi atafute kazi afanye. Hiyo kazi haimfai, atafute kazi afanye. Mbona kazi siku hizi ziko nyingi?
Acha uchawa.
Aache uchawa, uchawa wa nini? Wewe utakuwa chawa mpaka lini? Hivi kuna wanawake kweli machawa?
Wanawake wapo.
Mbona mimi sijawahi kuwasikia? Nasikia wanaume tu machawa machawa.
Wanawake wapo wanabeba mapochi ya wanawake wenzao hatari. Na siku hizi kuna
Sio mchezo. Lakini hawajitangazi sana kama wanaume.
Tumetake over.
Ah.
Sasa sio
Basi watu wapunguze nao uchawa nao wafanye kazi. Kwani unamfanyia uchawa kwani na yeye aipambana na yeye ni mwanamume kama wewe?
hapo.
Sasa wewe kinachokupata muda wote ukawa chawa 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 chawa. Si huwa utakuwa kunguni.
Alafu umeoa.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Ndoa mbichi.
Ah! Bwana wewe bwana, hebu niache bwana mimi hayo mambo. Yeah.
Mke mwenyewe hata wiki bado ndoa ya ndoa.
Mke gani tena ambaye hata wiki bado huyo unasema wewe mbona hivyo?
Hali.
Eh?
Chawa huu unatuzalilisha.
Uchawa na mambo unatuzalilisha. Kiukweli uchawa unatuzalilisha. Sio mambo mazuri.
Hivi mume wako ungekuwa chawa ungefanya hatua gani?
Tufanye kazi.
Yaani mume wako ndo awe chawa sasa, kama vile amebebeshwa mapochi nini?
Hasa nitawaza jinsi ya kumtambulisha nyumbani. Maana unajua chawa siku zote.
Ndo ashakuoa sasa, ndo ndoa mbichi.
Alafu hujui kama chawa.
Unajua, yaani uelewi kama chawa ni nini, lakini leo ndoa mbichi ushaolewa na tumetupa gharama zetu pale, mahela kibao, masaa kama wote wamekuja, lakini kumbe wewe chawa, ndoa yako kwenye wiki umelala mara mbili tu nyumbani.
Nitajisikia kwanza, nitajisikia fedheha maana wazazi wakisikia mume wangu chawa, afu chawa unajua sasa hivi wanajulikana hata mtu mzima kabisa wa miaka 60 ukimwambia chawa anajua chawa ni nini. Hasa mtu pale mtu anakwenda mume wake fulani chawa akasafiri na bosi wake na kwenye uchawa. Anasema kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa. Aibu bwana. Waache tu chawa afanye kazi. Sasa mbona kazi nyingi, kuna watu wanakanga miguu sijui wanasema sijui buffet ya miguu si nini ya miguu ile sijui unauza, ukiuza utapata hela, huwezi kumfuata mtu nyuma bwana.
Kabisa.
Kabisa.
Acha wewe Shaboko.
Biashara sasa hivi viko vingi, hata wanawake wasikae chini jamani. Mtu mwingine anakaa nyumbani anamtegemea mwanamume tu, kiasi akapiga simu, mtoto huko kakosa lishe, mtoto huko si kakosa nini? Pambana na wewe, fanya kazi. Imani na wewe una heshima ndani.
Tuheshimiane.
Tuheshimiane. Nataka usawa, afu umekaa nyumbani umejipoteka nyumbani huna shughuli yoyote. Hata mkaa kupanga barazani unaona shida.
Shida hiyo.
Ha.
Nasema wanawake wa industry ya Bongo Movie, wanawake wadogo, yani watoto wako ambao wapo wadogo zako unaowalea, wengi hawaishi kwenye maadili ambayo yapo ya Kitanzania. Wengi watapiga picha za utupu tofauti na kipindi hiko. Wengi leo utamsikia katoka na huyu, kesho picha zao za faragha zitaushwa mtandaoni. Vipi tunaipoteza industry, tunaonekana watu gani wa tofauti, au tunaiga sana Wamarekani kama ndio gangster tunavyosema?
Unajua nani kitu kingine tuongee hivi. Kuna wengine wasanii, kuna wengine wamekuja kwa sanaa ili mradi wajulikane wajiuze. Kuna wengine ni kujiuza ni asili yao. Na kukauchi ni asili yao huko walipolelewa kwa mazingira yao. Lakini huku sasa wamejileta huku ili mradi kwamba mimi na kazi yangu hii sasa, yani kama naipromote kazi yake kwamba mimi sijajulikana, sasa nataka nijulikane ili mradi kazi yangu izidi kukua iwe kubwa. Lakini kama msanii kama usanii umetoka kwenye makundi, umekuta wazee watu wazima wamekufundisha sanaa, kila kitu, wamekufundisha hekima, jinsi ya kuishi na watu. Kwani umefundishwa na pale umekuja umefundishwa, umekuta hilo ulifundishwa kwenu umefundishwa pale. Huwezi kubadilika ukaona maadili mabovu.
We.
Habari ndio hiyo.
Kabisa.
Au yani wale watu ambao hawajatoka kwenye makundi, mtu kaopolewa tu kama samaki baharini kachomwa tena umemwopoa hapo mwanzo mwanzo. Maana hata samaki wa katikati anakuwa na heshima kidogo. Samaki umemkuta mwanzo mwanzo umemchomoa na ndoano chwa, chwa. Anakuwa hana adabu.
Kabisa.
Yani ukimweka dakika mbili anaweza ukasikia karibika.
Kabisa. Kuna mtoto ashakukuletea dharau, mtoto wa kike kwa kujibu vibaya kwa kufonya baada ya umemwelekeza kakosea kwenye kuact movie, labda ukamwambia bwana hapo atwendi hivyo, tunaenda hivi
Kwenye nini? Hapana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
hivi, au mwafundishani
Unajua watu wanajua nao kujibiana jeuri na kujibiana vibaya, unajua watu wanaangana mtu na sura na kutokana na mwenyewe unavyojiweka.
Kwa hiyo hawawezi
Yaani wewe mwenyewe ukijiheshimu na ukijua mimi nani, basi na watoto watakuheshimu. Lakini wewe mwenyewe ukiamua kujidharaulisha, basi na watoto watakudharau.
mambo hayo.
Mambo ndiyo je?
Bwana, nishafanya interview na ASHABOKO, nadhani utakuwa umeenjoy na umeona bwana. Endelea kusubscribe, endelea kucomment hapo, endelea kutufollow mwanzo mwisho Instagram kwetu kote bwana, naitwa Host Double Double Sunchi mtu mbaya. Endelea kutuangalia kwenye peji zetu zote.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Ndoa.
Hapa patamu hapo.